Rafiki yangu anaitwa Brian.
Brian alikugongea?
Alinikongea bwana, mi tunaenda kazi ya anaomba ati yeye ni mgonjwa, anaomba leave, kumbe anarudi nyuma bwana.
We, anaomba leave kumbe anarudi kwako.
Kumbe anarudi kwangu nyuma bwana.
Nyumbani kwako.
Eh,
Yaani ni mtu mlikuwa mnafanya job naye.
tunafanya naye kazi.
Ulimpata live?
Sasa kuna katoto kasistangu nilikuwa nakaa na yeye, yaani ni kama namlea tu, yaani juu sistangu hayuko.
He.
Sasa kakaniambia ango alikuja, nikamuuliza bwana, tulikuwa job tena ulirudi huku?
Haya.
Ndio sasa nikakuwa kuwa mkali hapo hivyo, ndio pia akaniambia ukweli.
Akakwambiaje?
Akaniambia huwa ati hawajaanza saa hii, walianza tu kitambo.
We.
Sasa nikamwambia kama mlianza kitambo, pendaneni muende mfanyie huko, msianze kuniletea kisirani.
Ukaachana mpaka na huyo dem.
Nikaachana na huyo msani, kana mwingine tunaendelea na maisha poa.
Mmetake how long ku move on?
Ah, si sana juu hata nilipata tu pesa yake tena.
Ai. Uliamua pia wewe. Sasa unataka kumulika nani hapa wewe, Edwin?
Mimi nilikuwa namulika Brayo bwana, hiyo tabia maangazi.
Hebu ongea naye, mwambie tu ukweli wako.
Nasema Brayo, tabia hiyo ukifanyia mtu mwingine tena, juu ukipatikana saa hii mwenye atakupata si rafiki yako kama mimi.
We,
Esha hiyo.
pole sana Edwin. I hope mtasameheana one day.
Ah, nimesamea yeye.
Unafikiria ni nini huyu dem aliona kwa Brayo na hakuona kwako akaenda kwa Brayo?
Unajua hata tulikuwa tunafanya job, Brian kama alikuwa juu yangu.
Oh, cheo.
Eh, cheo.
Eh, lakini sasa wewe umeendelea.
Sasa hivi naendelea, hata in fact hiyo nafasi yake aliweka mtu mwingine.
Kabisa mtu wangu, lakini kitu kimenifurahisha na wewe. Ulienda tena ukachukua rafiki yake.
Niaje na umeniaibisha, sitaki aibu, nafunika haraka.
Asante sana Edu kwa kumulika mwizi. Alichukua rafiki yake. Eh.